Itapimwa wapi? Itapimwa lini? Kwa sababu gani? Utasikia. Lakini kazi ya kila mtu itapimwa. Muhimu kufahamu kuwa kila mtu Mungu alimleta duniani kwa kusudi lake mwenyewe ili kutimiza wajibu fulani katika maisha yake na katika nyumba ya Mungu. Huo ni utangulizi tu. Kwa sababu hiyo, kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake mwenyewe au kusudi alilolifanya akiwa hapa duniani, na hakutakuwa na kujitetea, maana kazi yako itawekwa wazi, kila mtu ataiona. Amen. Naomba Mungu niongee kwa utaratibu. Biblia inasema kila kazi unayoifanya itapimwa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Mungu aliposema mwaka huu ni mwaka wa kukaa kwenye nafasi, manake ile nafasi ambayo Mungu amekupatia nyumbani mwa Bwana, ulipookoka ukaingia nyumbani mwa Bwana, Bwana akakupa kazi, na ulipozaliwa umezaliwa kwa kusudi, na Mungu kuna kazi aliachilia ndani yako kwamba hiyo kazi uifanye ukiwa katika dunia hii kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Sasa hiyo kazi ndo kazi ambayo itapimwa, na hiyo kazi itapimwa, wala hautajitetea, kwa sababu kila kazi utakayoifanya Biblia inasema itaonekana wazi, kila mmoja ataona, rafiki yako ataona, mtu mwingine ataona. Kwa hiyo hakutakuwa na kujitetea, kwa sababu kazi zote zitawekwa wazi. Tikisa jirani yako, mwambie kazi yako itakuwa. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 4 hadi 5. Wagalatia sura ya 6 5 mstari wa 4 hadi wa 5.
Galatia 6 mstari wa 4 hadi wa 5, nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Anasema basi kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu,
ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake.
wala
Utakapoiangalia kazi yako, utakapoitathmini kazi yako, ndipo ukiona hii kazi ninayoifanya nyumbani mwa Bwana, hii kazi ambayo Mungu ameniagiza ninaifanya vizuri, anasema ndipo utajisifu ndani ya nafsi yako. Lakini anasema kila mmoja na aipime kazi yake. Ni ya namna gani? Ina ubora gani? Je, itakapofika kwenye vipimio itastahimili? Kila mmoja na aipime kazi yake anayoifanya ambayo Mungu amempatia kwenye maisha yake, kwenye nyumba ya Bwana, kwenye ufalme wake, kwamba nimekuita, hii ndio kazi utaifanya kwenye ufalme wangu, kujenga ufalme, na hii kazi ndio itakuwa itakayopimwa na kukupa thawabu. Anasema kila mmoja na aipime kazi yake. Mwambie jirani yangu, ipime kazi yako, wala utatamba kwa wenzako. Nafsi yako.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu ametumia neno zito, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Haleluya. Paulo anasema pimeni kazi, kila mmoja aipime kazi yake. Je, hiyo kazi anayoifanya ina ubora gani? Ni ya namna gani?
Ya kwanza, hukumu iliyoko sasa. Kama unaandika, andika hukumu iliyoko sasa. Hii hukumu iliyoko sasa ni hii ya mtu ambaye hajampokea Yesu, hajamwamini. Huyo neno linasema amekwisha kuhukumiwa. Ili kukwepa hiyo hukumu, cha kwanza ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yohana 3:16 hadi 18. Nimesema hukumu ya kwanza ni ile waliookoka wameikwepa, ndio hukumu iliyoko sasa. Lakini kama kuna mtu yuko hapa hajampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema amekwisha hukumiwa. Maana hapa hukumu ni hiyo, anasubiri asipobadilika, anasubiri kutubu. Kama hujampokea Yesu, umekwisha kuhukumiwa. Nisome,
Yohana 3:16 hadi 18, nitasoma katika jina la Yesu.
soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe,
hata akamtoa mwanawe pekee,
akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
ili kila mtu amwaminie asipotee. Usikae mkao wa kulala milele.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Anasema Mungu akumtuma mwana wake ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye,
Hapo sasa anasema anayemwamini hatahukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Anasema yule ambaye hajakubali kumpa Yesu maisha amekwisha hukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo ndio hukumu iliyopo. Hiyo ndio hukumu ya sasa ambayo watu wengi wanayo. Biblia inasema watu hawatahukumiwa kwa matendo tu, bali watahukumiwa kwa sababu walimkataa mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mamlaka, akashuka ili kutuokoa, akashuka kuachilia ulimwengu hekima yake, lakini watu hawakuipokea hekima yake. Anasema hao wamekwisha kuhukumiwa. Hukumu ya adhabu, hukumu ya adhabu. Tusome Warumi 8:1. Hukumu hii ni hukumu ya aibu, hukumu ya adhabu kwa wale wasioamini na wale walioamini wakarudi nyuma.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti.
Imetuacha huru, bali ni sheria ya dhambi na mauti.
Mstari wa 3.
Sasa ninaomba usome Mhubiri 12:14. Hii ni hukumu ya adhabu kwa wale ambao hawakumwamini, wengine walimwamini wakarudi nyuma. Mambo yote yatawekwa peupe, hautakuwa na cha kujitetea.
Mhubiri 12 na mstari wa 14.
Ndiyo
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni, ndarudia. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
anasema, kwa maana Mungu ataileta hukumu, ataiweka hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri,
na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
likiwa jema au likiwa baya, litawekwa wazi. Umempa Yesu maisha, ukarudi tena kwenye matope, ukamsulubisha Yesu mara ya pili. Biblia inasema tunapokuwa tumeokoka, tumetolewa kwenye nguvu za giza, tunamtoa Yesu pale msalabani. Yesu tunaporudi kwenye dhambi, manake tunaikataa kazi ya msalaba. Hukumu isiyo ya adhabu.
Hukumu isiyo ya adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hukumu ya watakatifu pamoja naye kuingia mbinguni. Ni Mungu atamlipa kila mmoja kulingana na kazi yake nje, kulingana na kazi yake njema aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.